Pokeeni furaha ya utukufu wenu. Mshukuruni Mungu aliyewaita kwa ufalme wake wa mbinguni. Haleluya. Leo tunaendelea na kuombea parokia yetu ya Mtakatifu Francisco wa Assisi, na pia tumeomba kuombea familia ya Victoria. Na sisi pia tuna mahitaji yetu na maombi yetu, acha tuyaweke mbele ya Mungu. Basi tuanze ibada yetu ya misa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tujute dhambi zetu ili tuweze kuwa tayari kupokea hiyo baraka ya Mungu katika misa hii takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu mwenye huruma ya milele, unawasha imani ya taifa lako katika sikukuu hii ya Pasaka. Wazidishie hiyo neema uliyowajalia, wapate wote kuelewa vyema kwamba wametakaswa kwa maji, wamepata uzima mpya kwa Roho na kukombolewa kwa dhambi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamana ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kadri ya alivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba, akailiuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati kitikio. Bwana ametamalaki, amejivika adhama. Bwana ametamalaki, amejivika adhama. Bwana ametamalaki, amejivika adhama.
Bwana ametamalaki, amejivika adhama.
Bwana ametamalaki, Kujikaza nguvu. Bwana ametamalaki, amejivika adhama.
Bwana ametamalaki, amejivika adhama.
Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Kiti chako kimekuwa thabiti tokea zamani. Wewe ndiwe uliye tangu milele, tangu milele. Bwana
Bwana ametamalaki, amejivika adhama.
amejivika adhama. Shuhuda zake ni amini sana, utakatifu ndio ufao nyumba yako. E Bwana, milele na milele, milele na milele.
Bwana ametamalaki, amejivika adhama.
Amejivika adhama. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, na walio wangu wanijua mimi. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Yesu alimwambia Nikodemu, usistaajabu kwa kuwa nimekuambia hauna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemu akajibu akamwambia, yawezekana kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, we u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amin, amin nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimekuambia mambo ya dunia wala humsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa ajili ya wokovu wetu, Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Wale waliofuata Jumapili, padri katika kufundisha kwake kuhusu imani alisema vyema, akasema imani huleta amani. Katika kusadiki Mungu, katika kusadiki Kristo huyu mfufuka, tunapokea amani. Na ni katika kuwa katika amani tunaendelea kuwa na mapendo. Na ndio maana katika Injili tumesikia vyema akisema, akifundisha Nikodemu, kwa sababu tulianza kuhusu Nikodemu kutoka juzi. Mwanzo tuliona kwamba jana alikuja katika giza, katika usiku, ilikuwa usiku, he came at night. He was looking for the light and Christ is our light. Na kwa hivyo Kristo huyu mfufuka tunayosherekea anajidhihirisha kwamba ndiye mwanga wetu. Sisi tukimfuata tunapokea mwanga. Na sasa leo anaendelea na kusema na kuendelea na kusisitiza kwamba lazima tuzaliwe mara ya pili. Na katika kuzaliwa mara ya pili ni kwa namna gani? Ni katika kuzaliwa na Roho, kuzaliwa kwa Roho, being born again, being born from above and being born of the Holy Spirit. Na katika anapoendelea na kumueleza hivi, anampea changamoto. Upepo unatokaga wapi, unaenda wapi? Anasema sisi tunasikia tu sauti peke yake, lakini hatujui unakotoka na uendako. Na akamalizia kusema kwamba hivyo ndivyo watu wa roho walivyo. Kwa nini anatumia mfano huo? Kwa sababu wakati mwingine ni ngumu sana kuelewa watu wanaoishi katika roho. Wakati mwingine kuwaelewa wanachofikiria, wanachowaza, wanachonena. Unaangalia mtu hivi unasema kwa kweli Roho wa Mungu yuko juu yake. Hivyo ndivyo na sisi tunavyojifunza kwamba ni lazima tuwe watu wa roho. Si lazima watu watuelewe. Si lazima watu washike ambayo wapende ambacho tunawaambia, lakini sisi tufanye kulingana na sauti ya Roho. Na sasa anatuonyesha ili kweli tuwe watu wa Roho, ili kuwa kweli tuwe watu ambao wamezaliwa katika Roho. Anatuonyesha kuhusu lazima kuwa watu wa kusadiki. The first process, the first stage is to believe. Na ndio maana anasema kama Musa alivyonyanyua nyoka jangwani. Kwa nini Musa ananyanyua nyoka jangwani? Kwanza kabisa wamemkasirisha Mungu. Wamemkasirisha. Na Mungu naye akawatumia nyoka. Imewaua, inawauma na kuwaua wengine. Baadaye wanamlilia Mungu. Musa anaambiwa weka nyoka ya shaba. Yeyote atakayeona na kuamini. Oh, kumbe kuna kuona na kuamini. Sijui ni nini hii nyoka ambayo imetembea katika maisha yako, ambayo inakuuma, ambayo inamaliza nguvu zako, ambayo inamaliza mapendo yako, ambayo inamaliza mambo haya ambayo inamaliza. Ni nini hii nyoka? Changamoto za maisha yetu. Lakini anasema kama Musa alivyonyanyuliwa jangwani, hata mwana wa Adamu atanyanyuliwa hivyo. Anamalizia na kusema ati yeyote atayeamini atapata uzima katika yeye, uhai. Kwa hivyo katika kuamini sisi, in believing we receive the first thing is healing. Na ndio maana katika kuamini tunapokea uponyaji, ambayo ile machungu na changamoto zote tunapata uponyaji, na katika uponyaji tunapata amani. Na ndio maana katika somo la kwanza anasema jamii ya wafuasi wa Yesu. Jamii. Kwa nini aweke hiyo jina jamii? Jamii haiwezi kuwa jamii ikiwa hakuna umoja, ikiwa hakuna kuelewana, ikiwa hakuna mapendo, ikiwa hakuna maelewano. Hawawezi elewana ikiwa hakuna mapendo, ikiwa hakuna imani. Kwa hivyo imani hii Ambayo Yesu anasema yeyote atakayeamini atapata uzima katika yeye. Kwa hivyo katika kuamini tunapokea hiyo uponyaji. Na uponyaji ninayosema is to let go. Is to let go our ego. It is to sacrifice ourselves for the other. That sacrifice for the other. Kugundua kwamba Father Joe marehemu alikuwa anasema watu kwanza, Wakristo kwanza. Kati ya mambo yote Wakristo kwanza. Kumbe kuna hiyo kupeana, them first, them first. That's a sacrifice. Na ndio imani ikileta uponyaji. Ukishapona hapo, hiyo sehemu ya kwanza kupona hapo kwamba them first. Hiyo ndio ombi yetu, kwa sababu hatuwezi kutengeneza jamii ikiwa kweli hatujajipeana kwa ajili ya wengine. Na huyu Kristo mfufuka amejipeana, na sisi tunajifunza kwake. Hivyo alivyojipeana na sisi pia tunajipeana. Na ndio maana tukishajipeana ikiwa kwamba kweli we have sacrificed ourselves for the other, inachotokea ni kwamba kuna anza kuwa na maelewano, kuna kuwa na upendo, kuna kuwa na kupeana pia mambo ambayo tuko nayo. Na ndio maana tunaambiwa they were sharing kile kitu waliokuwa nayo, anapeana kwa ajili ya kwanza, kwa ajili ya kila kitu iwe in the common, for the common good. Basi si kupeana vitu walivyopeana tu, tunaambiwa walitoa ushuhuda ya kwamba Kristo amefufuka kutoka kwa wafu. Imani, kujipeana katika upendo na kushirikiana kila kitu, alafu pia tunatoa ushuhuda wa huyo Kristo. Hatuwezi kupeana ushuhuda ikiwa hatujakuwa kitu kimoja na huyo ambaye tunashuhudia. Kwa hivyo tuombe siku ya leo kwamba Mungu atujalie kwanza kuamini, tukaweza kuamini kwamba Kristo huyu amefufuka, na katika kufufuka huku na sisi tumuombe atujalie hiyo imani ifike ndani yetu kabisa, ndio tukaweza kupokea uponyaji na sisi tukaweza kujipeana kwa watu wale wengine. Na ndio maana tunapofundisha he took the bread and broke it and gave it to his disciples that we may break ourselves for our brothers and sisters. Na baada ya kushika hayo ni kwamba katika hiyo imani tutapata uzima wa milele. Basi tuombe Mungu Mwenyezi atusaidie tukaweza kujipeana, tukaweza kutekeleza hiyo wito wetu wa kupendana, lakini tupendane katika imani.
Utukuzwe ewe Baba Mungu, utukuzwe, haleluya. Kwani Yesu mfufuka ametualika. Haleluya, haleluya, utukuzwe, utuku Baba Muumba ulimwengu. Haleluya, haleluya, utukuzwe, tuku Baba Muumba ulimwengu. Haleluya. Tumepokea mkate, mazao ya mashamba. Haleluya. Ndiyo alama kwetu ya wema wake mkuu. Haleluya, haleluya, utukuzwe, utuku Baba Muumba ulimwengu.
In the mystery of mixing this water and wine may participate in the divinity of Lord.
Haleluya, haleluya, utukuzwe,
Wĩmũkumie Mwathani Ngai wa thĩ na igũrũ nĩ amu nĩtwamũkĩrĩte kuma kũrĩ ũtana waku mũgate ũyũ tũragũtũgĩra.
tuku Baba Muumba ulimwengu.
Mũgate ũyũ nĩ maciaro ma tĩĩri, mawĩra maku moko ma andũ, ũrerekerio gũtuĩka gwitũ irio citũ cia muoyo.
Haleluya. Ni tunda la bidii ya mkono na ya moyo.
Ngai ũrogocwo.
Haleluya.
Wĩmũkumie Mwathani Ngai wa thĩ na igũrũ nĩ amu nĩtwamũkĩrĩte kuma kũrĩ ũtana waku irio ĩno tũragũtũgĩra.
Jalie iwe kwetu chakula cha uzima.
Irio ĩno nĩ maciaro ma mũthabibũ na mawĩra maku moko ma andũ, ũrerekerio gũtuĩka gwitũ kĩnyuo kĩa muoyo.
Haleluya, haleluya, utukuzwe,
Ngai ũrogocwo mĩaka na mĩaka.
tuku Baba Muumba ulimwengu.
Na tuherete
Haleluya, haleluya, utukuzwe. Tuku Baba Muumba ulimwengu, haleluya. Zawadi ya divai kutoka mizabibu, haleluya, ndiyo alama kwetu ya wema wako mkuu. Haleluya, haleluya, utukuzwe.
Utukuzwe.
Baba Muumba ulimwengu, haleluya, haleluya, utukuzwe.
Utukuzwe.
Baba Muumba ulimwengu, haleluya.
Salini ndugu zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
kwa sifa na Tuombe. E Bwana, tunakuomba uzipokee sadaka za taifa lako, ili wote wanaoliungama jina lako na kubatizwa wafikie heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka yetu ametolewa sadaka. Kwa sababu yake watoto wa nuru wanazaliwa katika uzima wa milele, na waamini wanafunguliwa mlango wa ufalme wa mbinguni. Kwa kufa kwake tumeokolewa katika mauti yetu, na kufufuka kwake sisi sote tumerudishiwa uzima. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani, nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kutukuza wakisema bila mwisho: Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Hosana juu mbinguni.
Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tangazeni fumbo la imani yetu.
Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo yeye Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunakuomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu Francisco na askofu wetu Kamau na watumishi wako wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa tusali kwa imani ile sala tuliyofundishwa na Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote au mtu yeyote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote.
Iwe pia nawe.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoae dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za dunia, utujalie amani.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, huyu ndiye anayeondoa dhambi za dunia. Heri yao walialikwa kwenye karamu ya Bwana.
E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, kaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie sakramenti hii ya Pasaka tuliyopokea idumu katika mioyo yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa niaba ya Baba Paroko na familia yote ya Mtakatifu Francisco wa Assisi, tunaomba kuwashukuru kwa ajili ya kuja kushirikiana sisi. Tunaomba Mungu Mwenyezi akaweza kuwajalia siku njema na baraka zake. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Twendeni kwa amani, ibada yetu ya misa imeisha.
Mshukuru Mungu. Jina Maria ni jina tukufu, la furahisha, linatutuliza. Malaika wanalimba usiku na mchana, wanalimba wakisema Ave, Ave Maria ni jina tukufu, jina la Maria. Wakisema Ave, Ave Maria ni jina tukufu, jina la Maria.